Baraka Sango Seka.
Mm.
Kwa neno hili tutaweza kusema ndoa ni ibada kwa sisi Wakristo, tunaamini hivyo.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo leo wametimiza ibada na ibada inapaswa kuheshimiwa.
Mm.
Katika maisha ya leo mpaka vijana kufikia kufunga ndoa, kwa kweli nawapa hongera kwanza, nawapa pongezi. Lakini pili ni kazi ya Mungu imetendeka, ni sehemu ya ibada inatendeka.
Mm.
Zaidi na zaidi ambacho naweza nikawaombea ni wawe na maisha mema, waheshimiane, wapendane, na mengine ni kusubiri baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hayo ndio maneno yangu.
Mm.
Kwanza kabisa ninashukuru Mungu alichotengeneza sherehe hii.
Mm.
Mimi naona ni Mungu ndiye amefanya, sio mimi. Na nimeona bi harusi na mama harusi wamependeza sana. Na jambo la pili, na wawapa kila la heri aendako, amuheshimu mume wake, amuheshimu mama mkwe wake, amuheshimu wote aliokuta katika hilo boma, na amuheshimu wadogo kwa wakubwa, na mtu yoyote ambayo amekuta hapo ni mkubwa, ambayo rika ya kama ya baba, mama, wote wamuheshimu.
Mm. Mm.
Wamuheshimu.
Sawa.
Na
Mm.
akimuona mama mkwe, amjali sana mama mkwe wake, na amjali sana mama mkwe wake, na mama mkwe wake saa yoyote aweke.
Mm. Mhm.
Sisi kabila yetu sisi Wajaluo chakula chetu kuu ni uji.
Mm.
Amuwekee uji kwenye chupa. Siku hizi chupa, zamani tulikuwa tunaweka kwenye chungu, lakini sasa hivi tunaweka kwenye chupa. Yaani ajue kwamba kama kule nyumbani mama mkwe ametoka shambani, asisubiri kuomba, akimbia mpelekee uji.
Mm.
Mimi naitwa Mama Devotha Galus Osodo, nimetoka Arusha.
Mm. Tokea Arusha. Okay. Haya.
Kwa jina naitwa Meresa Galus Osodo, nimetoka mkoa wa Mara, sehemu inaitwa Bugire Kogaja.
Asante.
Kwa sasa naishi mkoa wa Arusha. Asante.
Kwa majina naitwa Dennis Galus Osodo. Mimi ni kaka yake bibi harusi Devotha Galus Osodo ya na ambaye ni pia ni shemeji yake Baraka Sospeter Seka. Nimemfahamu Seka miezi michache iliyopita. Awali sikuwa namfahamu, lakini tulikuwa tunafahamiana na ndugu zake ambao tunasali nao kanisa la Mjini Kati Arusha, ambaye kaka yake anajulikana kwa jina la Dr. Sango ambaye ni mzee wa kanisa letu. Lakini siku moja Seka nilipata ujumbe kutoka kwa wazazi wakisema kwamba kutakuwa kuna ugeni nyumbani. Basi kwa sababu ni wazazi wameniambia hivyo, niliondoka nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaelezwa kwamba kuna mchumba yake Devotha atakuja kuitambulisha leo kwa mara ya kwanza na kueleza nia na kutoa na kutangaza nia kuhusu mahusiano yake yeye na dada yetu ambaye ni Devotha. Kwa hiyo tulimpokea, walikuja wakiwa wameongozana na kaka yake Sango pamoja na ndugu yao mwingine anaitwa Okiri. Wakaeleza bayana ya kwa kilichowaleta, tukazungumza. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu Baraka alionyesha heshima kubwa katika familia, na kadhalika Devotha pia alionyesha heshima kubwa katika familia, kwa sababu ni watu wachache sana wanaefanya maamuzi ya heshima kama hayo. Kwa hiyo heshima aliyotuonyeshea sisi binafsi ambao tuna kesho kutwa tunaelekea na sisi tunaelekea katika harakati hizo, tutaiga mfano mwema kutoka kwao, mfano wa kutambulishana kwenda kwa wazazi, mwisho wa siku kufunga harusi takatifu katika madhabahu ya kanisa ni jambo la baraka takatifu. Na mimi binafsi kama kaka wa familia na kama mwakilishi wa familia, Ningependa kuwaambia neno moja tu, na neno hilo ni kwanza, watafute mahusiano chanya kati yao na Mungu wao binafsi.
Awacho gi Dholuo.
Devotha awe na mahusiano mazuri na Mungu wake, kadhalika Baraka Seka naye awe na mahusiano mazuri na Mungu wake. Wanapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wao, hii itapelekea baadaye wawe na mahusiano mazuri baina yao kati ya mume na
Mokwongo nyinga en Margaret Acheng. An da Devotha. Aa Kenya, Achisuna. Amor ahinya. Mokwongo tik tik agone Nyasaye erokamano moloso odiochieng' miluongo ni kawuono mondo mi akow nyakwara Devotha. Devotha otimona maber. Amor kabisa e arus mare. Nyiri masani ikwalo akwala e chiro.
Amen.
To en to ofumilia makoro watimo ne sherehe maduong' kama. Omiyo wiya osimbo maduong' kendo alamo ne Nyasaye mondo odhi kode. Takwayi nyakwara Devotha. Ndiko wuok e Jo-Efeso 5 wes 21 mawacho ni dhako nyaka luor chuore. 25 wacho ni dichuo nyaka her chiege. Dhi gi mano nyakwara nikech imiya osimbo. Agoni erokamano. Nyiri masani ikwalo akwala e chiro to iti fumilia midhi gi kwe e nying Yesu Kristo. Erokamano nyakwara, aonge mang'eny madang' awachni. Dhi kod kwe, Nyasaye mondo oriti, imi chuori luor, idag gi kwe, chuori bende oheri. Mokwongo nyakwara ma jete gite nyinge ng'a? Baraka. Nyakwara Baraka Center. Nyasaye ogwedhi. Itimona maber. Ufumilia ma umiyo nying Kristo duong'. Durit nying Kristo ma udhi godo ni. Haleluya. Aonge mang'eny madang' awachi. Tagone Nyasaye moloso ma erokamano. Akwayo nyikwaya ni dhiuru kod kwe to uchung wuoyi Yesu Kristo e odu.
Mzee Paulo Gallus Osodo wa Bugire Kogaja. Binti Devotha ni mtoto wangu wa sita. Nimempa mafunzo, yaani amechukua kozi miaka 20. Kwa hiyo naamini amehitimu. Kwa namna hiyo, siku ya leo ni hitimisho na nimewapa ubavu wake na waombee maisha bora milele na milele. Kia ni kwamba wamtegemee Mungu, wawe wachapakazi, wawe na hekima, upendo kwa rika zote, ndugu, jamaa na Watanzania wote kwa ujumla.
Napenda kuwasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni naitwa Caroline Samuel Acheri. Mimi ni dada yake mkubwa na Devotha Gallus Osodo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo Devotha amefikia mpaka leo hii anaenda kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kabla ya yote, nashukuru kwanza niliwahi kufahamiana na shemeji yangu Baraka, lakini tuliwahi kufahamiana kwa njia ya simu, tukawa tunawasiliana kwa njia ya simu, nikagundua kwamba ni tumepata shemeji mzuri, mkarimu, mcheshi, mpenda watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli mdogo wetu ameenda sehemu nzuri. Ninachomuombea, namtakia maisha mema, maisha ya furaha, maisha ya amani. Mdogo wangu Devotha pia nimemfahamu kwa muda mrefu, nimeishi naye kwa muda mrefu. Ni binti ambaye anapenda watu, ni mcheshi, masaa 24 ni mtu wa kutabasamu. Kwa hiyo hata najua hata wakwe zetu huko kwa kweli watamfurahia huyu binti kutokana na tabia zake. Nawakaribisha sana kwetu kule Musoma. Karibuni sana, sisi ni wazaliwa wa Kenya, Nairobi. Tunawakaribisha sana nyumbani, siku moja muweze kututembelea. Tunawapenda Wajaluo, sisi ni wakarimu. Karibuni tule ugali wa udaga.